Kwa malaika ya wa kanisa,
Ati kwa malaika wa
kwa malaika wa kanisa.
mpe. Kumbe hawa malaika wanazungumziwa ni wa kanisa, sawa?
Ehe. Yes. Uh-uh. Malaika ni wa kanisa.
Soma mwenyewe. Au unachokesha mwalimu mwenyewe, soma wewe, soma mwenyewe
Ni wa kanisa. Ni wa kanisa. Nimekubali ni wa kanisa.
wewe.
Yes, continue.
Sasa kumbe kuna malaika wanazungumziwa, malaika hawa ni wa kanisa, sawa?
Correct.
Ambaye wewe ndio kanisa, na malaika wako ndani yako na wako ndani ya kanisa, sawa? Ambaye ndio wewe.
Hawako ndani yangu. Soma verse. Soma ni Revelation 2, tulia.
Sawa.
Ni Ufunuo 2.
Sawa, subiri, mpe maiki. Huyu atafutwa kazi.
Na wacha nikwambie sasa ni Ufunuo 2.
Subiri, huyu atafutwa kazi.
Soma Ufunuo
Nasoma yote namaliza.
2:12 hadi 14.
Sawa. Tunasoma mpaka 21.
Huko ni mbali.
Tunasoma tunaenda mpaka 21. Waislamu jamaa mtamu huyu. Mwalimu soma.
Ainasema mwalimu, na kwa malaika wa kanisa lililoko Pergamo andika, haya ndiyo anenayo yeye aliye na huo upanga mkali wenye makali kuwili.
Safi. Ehe. Ndio.
Na pajua ukaapo ndipo
Mpe. Napajua hapo malaika mali penye anakaa kwenye kanisa, sawa?
Yes. Yes. Buddha. Unasoma verse ama una read into the verse? Unasoma neno ama unaongea na neno?
Mimi nasoma neno.
Sawa. Neno inasema na kwa malaika wa kanisa la andika
Kwa hakuna la.
kanisa lilioko. Sasa ni lilioko.
Hakuna la.
Sasa
Na kwa malaika kanisa li Pergamo.
wa kanisa lilioko. Lioko. Ehe, andika.
Wewe umesema wewe ni nini?
Tulia kwanza. Nishasema mimi ni kanisa.
Wewe ni kanisa.
I'm a called one. Now tulia.
Sasa mpe amalize.
Now sasa tuendelee.
Mpe amalize.
Sawa.
Utaruka hapo.
ndipo penye kiti cha enzi cha Shetani.
Mpe maiki.
Ana
Kumbe kwenye kanisa ambaye ni wewe, headquarter kiti cha enzi cha shetani kiko ndani ya nani?
Yes. Unasikia kitu yenye Biblia inasema? Unasikia kitu Biblia inasema?
Mpe mchungaji niongee naye.
Endelea.
Mpe mchungaji niongee naye.
No. Si umesema shetani kwa ndani yangu ama?
Mwalimu. Mwalimu. Si ndio?
Now let's continue reading the Bible.
Kwa headquarter ya kiti cha shetani kiko ndani ya nini?
Yes. Sasa tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma. Tuendelee kusoma ama hapana? Haya, soma sasa.
Tutamaliza kama tutakubaliana. Wewe umesema ni kanisa na malaika wameketi ndani ya kanisa ambaye ndio wewe,
Yeah. Yes. Yes. Hawajaketi ndani ya kanisa. Biblia haijasema wameketi ndani ya kanisa.
na malaika wa kanisa lililoko wapi?
Inasema andika. Pagamu.
Sio Pergamo.
Yaani Baragumu. Whatever works.
Haya.
Aya,
Sasa
soma Ufunuo. Soma Ufunuo 3:1-5.
safi, subiri, subiri kwanza. Mimi nakuja na maandiko aliyatoa. Huyu aliyesema na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, Yesu alimwambia nini? Nenda 16:23.
kitabu gani mwalimu?
Mathayo
6:23 Mathayo.
16, si umesema 17? Najua wewe ndio Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu. Sasa huyu ambaye Yesu anamwambia utajenga kanisa, sikiliza vile Yesu anamwambia.
Akageuka akamwambia Petro,
Yesu akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu.
nenda nyuma yangu Shetani.
Na pale tumepata kiti cha enzi cha shetani kiko wapi? Mwalimu, kiti cha enzi cha shetani kiko wapi?
Kanisani mwalimu, kanisani
Na yule aliyesema atajenga kanisa, Yesu amemwita nani?
Shetani.
Mpe mchungaji. Mpe mchungaji.
Tulia, tulia. Huwezi kusema neno.
Brother, hii maiko imeishika kutoka saa 10:45.
Tulia. Sasa ndio nakwambia sasa. Huwezi kusema neno, unaweka mambo yako alafu unasema mpe mchungaji. Ukweli lazima ijulikane. Sasa Petero alifunua ya kwamba Yesu ni nani?
Kwamba mwana wa Mungu.
Na akamwambia kwa mwamba huu. Mwamba gani?
Huu ndio Petro, kanisa safi.
Kwa ufunuo wa Petero. Kwa ufunuo wa nani? Nitalijenga kanisa. Sawa? Haya, soma Ufunuo 3:1 hadi 5.
Subiri hapo kwanza.
Yes.
Kumbe Petro ndiye alisema Yesu ni mwana wa nani?
Alifunuliwa wa Mungu
Kwamba Yesu ni mwana wa nani? Naona kubali Yesu ni mwana wa nani?
100% wa Mungu.
Mwana wa Mungu.
Yes.
Na 23 Yesu anaambia Petro, nenda nyuma yangu shetani. Sawa?
Yes.
Huyu aliyesema Yesu ni mwana wa Mungu, Yesu alimwita nani?
Yes. Shetani.
Mpe huyu maiki, mpe huyu.
Haya.
3:11 Marko
Tatu ngapi mwalimu?
11.
3:11 nasema mwalimu, na pepo wachafu kila walipomwona walianguka mbele yake, wakalia wakisema, wewe ndiye mwana wa Mungu.
Wakisemaje? Nini? Mpe.
Anayo
Sasa Evans, tukue tu free and fair.
Yes. Correct.
Sawa?
Yes.
Free and safi.
Fair.
Petro aliita Yesu mwana wa Mungu kwa sababu alifunuliwa, sawa?
Correct.
Huyo Petro, Yesu akageuka akamwambia, nena nyuma yangu nini?
Ehe. Shetani.
Huyo aliita Yesu mwana wa Mungu, Yesu kwa kinywa chake alimwita nani?
Mwenye alikuita Yesu mwana wa Mungu hapo. Legend.
Brother, wacha kwenda Facebook, utanichokesha bure.
Mashetani. Hatuko Facebook bro.
Nasema hivi, narudia mara ya mwisho.
Tuko hapo kwa verse. Tuko kwa God. Yes.
Narudia mara ya mwisho.
Correct.
Huyu Petro alifunuliwa kwa mujibu wake, alifunuliwa na Roho Mtakatifu.
Eh? Yes. Yes.
Akasema Yesu ni mwana wa nani?
Mwana wa Mungu.
Na unakubali na umesadiki kwamba Yesu ni mwana wa Mungu.
Yes. 100%.
Huyo Petro baada ya maneno Yesu aligeuka akamwambia nini?
Yes. Yes. Alimwambia toka na whatever shetani.
Oh, sasa kumbe tunakubaliana huyu aliyeita Yesu mwana wa Mungu, Yesu alimwita shetani, sawa?
Mhm. Yeah. Now tutasoma andiko hapa.
Ngoja.
Tutasoma hapo andiko ama hapana?
Tutasoma.
Na hata tusome sasa.
Tutasoma.
Tusome.
Tutasoma.
Tusome. Tusome. Soma Luka 22.
Ayomba asome. Si hatusomi Luka. Mimi nasoma Mathayo.
Hasa ndo nakwambia soma Luka sasa.
Wewe si ndio umetoa Mathayo?
Sasa mimi natoa tena Luka.
Ngoja, kabla ya Luka tutaenda
Kwani are you dictating the verse I'm giving?
brother, wewe uliposimama hapa nataka kutumia maneno yako.
Yes. Correct.
Andiko umetoa maandiko matatu.
Uh-huh.
Kwanza ukatoa katika Hesabu kwamba vile 21:19 kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, sawa?
Uh-huh. Yes. Yes.
Ukakuja ukatoa kwenye 3:14 nikaisoma kwamba kama vile Musa alivyomwinua yule nyoka jangwani, hamna budi ila mwana wa Adamu kufanyeje?
Yes. Mm-hmm. Yes. Kuinuliwa.
Safi kabisa.
Correct.
Ukakuja ukatoa kwenye 16:17 ukasema kwamba juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, sawa?
Yes. Yes. Correct.
Huyo ukatuambia kwa kinywa chako kwamba Petro alifunuliwa na malaika, kwa sababu malaika ndio analeta ufunuo, sawa?
Yes. Yes. Yes.
Ukasema wao malaika walimkuja Petro, Petro akaita Yesu mwana wa nani?
Yes. Mwana wa Mungu.
Na huyo Petro Yesu akageuka akamwita, nenda nyuma yangu shetani, huu nini?
Yes. Yes.
Kumbe huyo aliita Yesu mwana wa Mungu, Yesu kwa kinywa chake alimwita nani?
Mm. Shetani
Na wewe unakubali Yesu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Na mapepo wachafu kila walipomwona Yesu walianguka chini wakilia wakisema ni mwana wa nani?
Yesu ndio mwana wa Mungu.
Kumbe mapepo vile wanaamini Yesu ni mwana wa nani?
Anajua,
Na shetani anajua Yesu ni mwana wa nani?
bado anajua mwana wa Mungu.
Na wewe unajua Yesu ni mwana wa nani? Tuambie, kati ya shetani na mapepo mnafanyaga biashara gani?
Mm. Haya. Sasa soma Luke 22 31 32. Luka 22 31 32.
Mpe maiki. Mwalimu, mimi nataka maandiko yenye amesoma yote. Akakuja akatoa 17:3 Yohana, soma hiyo pia. Sasa hii unaanza kukumbuka maandiko mengine. Mimi nataka yenye umetoa yote. 7:17, 17:3. Yohana, nishuke niwachie mwalimu. Yaani tunaambiwa siku zote mahali penye mwiba imeingilia, hapo hapo tolea hapo mwiba. Maandiko yenye umetoa ndio nataka hiyo hiyo, na siku nyingine usiaitoa nikiwa hapa, labda usiku. Soma mwalimu.
17:7 Yohana 17:3 nasema mwalimu, na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu wa pekee wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
17:3. Safi. Ndio. Na uzima wa milele ndio huu, wakujua Mungu. Wanasemaje? Na uzima wa milele ndio huu, wakujua Mungu wa pekee na wa kweli na Yesu Kristo uliyemtuma.
Wakujue wewe na Yesu Kristo uliyemtuma.
Mpe Evans,
Anayo
Yes.
hii andiko umetoa wewe.
Yes.
Safi kabisa. Tunakubaliana maneno ya Yesu ya kweli kwamba Yesu katumwa na nani?
Yes. Mungu.
Yesu katumwa na nani?
Mungu.
Leo umetuambia Yesu ni nani?
Mungu.
Sasa Mungu yupi aliyetuma Mungu Yesu?
Sawa, tusome? Tusome. Haya, tusome Philippians 2:5-6.
Wafilipi ni barua za Paulo.
Sasa unaniuliza swali, unataka nijibu ama utaki?
Sikiliza. Sikiliza. Wafilipi ni barua za Paulo.
Yes.
Na Paulo na Yesu ni sawa.
Yes. Ehe.
Ukitaka kufunga kondoo ndani ya mbwa, hapo lazima kutakuwa na mbio.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ukitaka tuende kwa Filipi, tumalize hii kwanza, tuingie kwa Filipi.
Ehe. Ehe. Haya.
Yesu katumwa na nani?
Na Mungu.
Na umetuambia Yesu ni nani?
Ni Mungu huyo huyo.
Mpe maiki.
Na ni mwokozi wa maisha yetu. Haya, soma John 17:4-5.
4-5. Soma John 4:17 4-5. Hata Yesu pia anajiokoa. Haya.
Yohana 17 4-5.
17 4-5.
Mimi nimekutukuza duniani, hali nimeimaliza kazi ile uliyonipa nifanye.
Ndio. Ndio.
Na sasa Baba, unitukuze mimi pamoja nawe kwa utukufu ule niliokuwa nao pamoja nawe kabla ya ulimwengu wako.
Ndio. Safi kabisa. Haya, mpe maiki.
Umesikia?
Nimesikia mimi kwamba
Anasemaje? Sasa Baba, unitukuze mimi kwa utukufu ule niliyokuwa nao pamoja nawe kabla kuanza.
mimi sawa. Nawe ya ulimwengu. Safi. Wewe hakuna kwanza kuwepo.
Swali, si ndio? Si ndio kuanza the same thing.
Sasa Evans,
Haya, swali sasa.
uliza.
Yesu alikuwa kabla ya ulimwengu kuwepo ama hakuwa?
Yesu, hata mimi nilikuwepo.
Kulingana na hilo andiko. Nakuuliza kulingana na hii andiko.
Mimi nilikuwepo.
Sitaki kujua kukuhusu. Tunajua Yesu, tunajua Mungu. Wewe utakufa tu.
Evans, ili tufike hapo, ili tufike hapo.
Tunajua Mungu. Nakuuliza swali, ndio nakuuliza sasa. Umesema nikujibu. Na acha nikujibu kulingana na John 17:5. Yesu alikuwa mwanzo ama hakukuwa?
Mwanzo,
Kabla mwanzo alikuwa ama hakukuwa?
kabla ya mwanzo kiliyokuwepo ndio hichi.
Hey.
Mpe. Mpe.
Wewe utajibu swali ama utajibu?
Haya. Simi najibu na andiko.
Nakuuliza, umeniuliza 17:3.
Najibu na andiko.
Umeniuliza 17:3.
Hapo mwanzo mimi na kujibu na swali na andiko.
Hasa ndio nakuuliza. Andiko gani? Unataka, umesema mimi nikujibu. Now, nataka nikujibu.
Umenijibu ama umeniuliza?
Umesema nikujibu John 17:3. Na huu ndio uzima wa milele, wakujue wewe Mungu mmoja wa pekee na Yesu ambao mtuma.
Safi. Wa pekee na wa kweli Kristo uliye
Huu ndio uzima,
aliyetuma Yesu nani?
Mungu huyo huyo.
Sasa Mungu yupi aliyemtuma Mungu Yesu?
Correct? Now, Mungu Baba.
Mungu Baba.
Yes.
Ushamaliza. Ushamaliza, ushamaliza.
Sasa utasoma wewe soma.
Umejibu. Evans umemaliza.
Soma John 17:5. It's very simple.
Haya, safi, ushamaliza.
John 17:5. To agree.
La ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah.
Usikuwe kichwa ngumu bana.
Safi kabisa.
Maneno ya Mungu ni kama paka.
Brother, tushamaliza. Alafu Yesu anaokoa. So umesema hiyo? Yesu anafanyaje? Moja, Yesu anaokoa. Waebrania 5:7. Mimi nataka maneno yako tu. Ukinijibu naondoka. Waebrania 5:7. Na Yesu anaokoa. Hebu mpe Evans kidogo ukiwa unafundika ndio tunafuandika. Evans, Yesu alishawahi kuokoa?
Yes. Wa?
Yesu alishawahi kuokoa?
Yesu ndio mwokozi wa maisha yangu.
Alishawahi kuokoa na nini?
Ashaniokoa kitambo. Amenitoa kwa vitu nyingi basi.
Kama
Kama dhambi na anasa na kila kitu mbaya kwa hii dunia.
na nini? Na Wajackoyah.
Hiyo sasa, hiyo ni politics, achana nayo.
Haya, mpe asome andiko hiyo.
Kwa Yesu basi.
Mpe andiko asome.
Inasema mwalimu, yeye siku hizo za mwili wake alimtoa yule
Alimtolea yule.
awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Mpe maiki kidogo. Huyu aliyemtolea awezaye kumwokoa nani?
Yes. Hebu tafadhali rudia.
Narudia. Ndio nakwambia toka mwalimu, soma andiko asipoelewa nampiga andiko la kutoka Facebook.
Inasema mwalimu, yeye siku hizo za mwili wake
Yesu siku za mwili wake alimtolea yule.
alimtoa yule awezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti.
Mpe. Kumbe Yesu siku za mwili wake alimtolea yule aweza kufanya nini?
Ehe. Yes. Yes. Kumwokoa.
Ambaye ni nani?
Cheki basi.
Yesu zile siku za mwili wake alimtolea yule Awezaye kumwokoa.
Ehe. Yes. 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 Yes.
Nani huyo anaweza kuokoa?
Tutasoma verse. Tutasoma juu lazima it explain.
Ajui.
Brother, mwambie asome basi. Mpe asome.
Yeah, now anzia
Mpe asome.
Hainasema mwalimu, yeye siku hizo za mwili wake alimtoa yule aweza kumwokoa na kumtoa katika mauti, maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu.
Ndio. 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 Mpe maiki. Evans, andiko umesikia?
Yes. Correct.
Umesema Yesu anaokoa.
Correct.
Alikuokoa kwenye dhambi, alikutoa kwenye usherati, alikutoa kwa mpango wa kando, akakutoa kwa ulevi, akakuleta hapa Isili ili tuhubirianeni.
Yes. Correct. Na hiyo sijai kuwa nayo. Ehe. Ili tuseme ukweli.
Sawa?
Ehe.
Lakini Yesu siku za mwili wake naye alimtolea yule awezaye kumwokoa.
Yes. Yes. Ehe. Yes.
Huyo nani Yesu alimtolea huyo?
Alimtolea nini?
Ah, huyu ajui.
Alitoa mwili yake.
Alimtolea yule.
Nani? Alimtoa nini kwanza? Alimtolea nini?
Sasa labda uniambie.
Sasa ndio sasa nakwambia tunasoma kutoka juu. Now amesoma Hebrews 5, Waebrania
Haelewi. Pia hata ajui.
Mwalimu, si kazi yake kwanza kukumbusha maandiko hapo.
5:7. Haya tuanze. Sawa, Waebrania 5:4 hadi 9.
Haya.
Haya.
Mwalimu Salimu huyu sasa ndio wakati wako, sababu wewe ndio ulikuwa unatoa mapepo huko. Kwa jina la Yesu, haleluya, praise the Lord. Yesu alimlio khona kameke shinyali yabra kumsalaba, niona khulupa ndibomra kumsalaba wina. Hiyo ndio ilikuwa kazi ya Salim Mlenda. Kwa haleluya, praise the Lord. Sema haleluya, maana yake Yesu alikuwa Mluya. Alipita pale kumsalaba akafika kulupa wakamwekelea pale kwa mbao. Mwalimu, huyu andiko limesema Yesu zile siku zake alimtolea yule awezaye kumwokoa kutokana na dhambi.
Mwalimu.
Alimtolea yule awezaye kumwokoa kwenye mauti. Maombi, kulia na kuomba sana, akasikilizwa kwa vile Yesu alikuwa mcha Mungu. Andiko limeisha. Boni nimekuwa naye, mpe mchungaji huyu. Boni ni wasalimu na huyu vile vile ni wasalimu. Brother, habari yako?
Salama.
Unaendeleaje?
Nashinda salama.
Hebu nikumbushe jina, unaitwa nani unaitikia?
Petero.
Petro.
Yeah.
Asante. Mimi naitwa Saidi na mimi ni Muislamu.
Karibu. Karibu.
Ah, unanikaribisha kwenye Ukristo?
Kwa mikono miwili.
Na mimi nakualika kwenye Uislamu.
Hapo ndipo kizungumkuti kiko.
Kuna kizungumkuti.
Yes.
Brother Petro, hapa tuko na mada mingi tunazungumzia.
Yeah.
Huyu jamaa alipokuja amesema Yesu ni mwana wa Mungu, akatoa andiko. Akasema Yesu ni Mungu, akatoa andiko. Sasa hivi amekuja akasema Yesu ndio kanisa, akageuka akatuambia yeye mwenyewe ndio kanisa. Akanichanganya. Vipi unaweza ukamsaidiaje wewe kama mchungaji?
Kwanza maandiko yako wazi, vile Qurani 10 iko wazi kuelewa. Kuna kitu ambacho nataka kusema ya kwamba Yesu akaambia Petero, wewe ndiyo Petero, wewe ni mwamba, nitajenga kanisa.
Safi.
Nataka nikujibu kwa upole. Ukauliza swali, lilijengwa?
Ndio swali langu. Je, lilijengwa? Na kama lilijengwa, lilijengwa wapi?
Sasa hiyo ndio nataka tuende polepole, nisome haya maandiko mawili.
Haya.
Nisomee Yohana 5:39.
Safi. Ustaz Salim, kuna swali liko hapa. Yesu, Petro alimwambia juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa. Na wacha swali mchungaji anataka wewe ndio unajua ulikuwa huko. Anataka kuthibitisha ile kanisa lilijengwa, kisha lilijengwa wapi? Sasa mimi nakuachia kipaza sauti.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajmain wa ba'd. Nani alikuwa wa pili? Mchungaji umi. Mchungaji unajibu?
Eh?
Unajibu au unataka kupiga kelele? Mambo ya kelele yaliisha.
Mimi nasema mimi nimeulizwa na vile umeniona nimetulia sawa.
Ndio nauliza, unataka kelele ama unajibu?
Mimi nataka kujibiwa.
Unataka kujibiwa, umeuliza swali.
Swali ndio hiyo nimeuliza nyinyi na wapea maandiko muni challenge.
Sisi hatuko hapa kuchallenjiana, tuko hapa kufundishana.
Tufundishane.
Mwalimu amekuuliza swali. Petro aliambiwa na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
Kanisa.
Kwa hivyo lilijengwa ama halijajengwa?
Yohana 5:39.
Tuone. Kazi tu ndogo wa Kristo mnakuwa. Si mseme tu ni Roman Catholic St. Peter's huko Rome, kesi tumemaliza. Kumbe hata hiyo wa Kristo hamjui. Petro alisulubiwa kichwa chini miguu juu. Yaani kazi ndogo mnatuzungusha zungusha hii. Asoma 5:39.
Inasema mwalimu, muyachunguze maandiko kwa sababu nadhani kwamba nyinyi mna uzima wa milele ndani yake, na hayo ndio yanayonishuhudia.
Ndio. Sasa hiyo inahusiana.
Ngoja, mnachunguza maandiko mkidhani yako nayo.
Hatujachunguza.
Twende 26 Mathayo 61. Hiyo iende na hii mbele.
Sikiza, nisikize mimi. Pole pole.
Si twende pole pole.
Mimi si kijana, mimi ni mzee. Na wazee tunapelekwanga taratibu. Sio kama unanielewa? Tuliambia mpe mzee ambaye hana spidi mkakataa. Sasa hii mnapelekwa kama gari ya miraa.
Ni sawa.
Na sasa hii kona kuandamana, mkiandamana mtatujua. Sasa andiko liko wazi katika Timotheo wa kwanza 3:15 inasema, na muwe tayari kwa mtu yote awaulizaye swali kuhusu imani.
Hiyo hatujakataa, iko sawa.
Ndio, siko sawa eh? Sasa mwalimu wangu ameuliza, Yesu anamwambia, ni yule alitoa Evans na mwalimu ameijika swali. Yesu anasema na wewe ndiwe
Mwamba.
Wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga.
Kanisa.
Anaijenga kanisa ni nani?
Ni huyo Yesu mwenyewe.
Yesu. Juu ya mwamba wa nani?
Wa Petero.
Alijenga ama hajajenga?
Mathayo 26:61.
Haya, 26:61. Kama hakuna hajajenga, mpe boni. Atuzungusha bure tu.
Inasema mwalimu 26:61 Mathayo, hata baadaye wawili wakatokea wakasema, huyu alisema naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa
Hiyo ni hekalu, sio kanisa. Mpe.
Hapo achamaliza.
Amemaliza. Yesu alienda akakuta watu wanafanya biashara hekaluni.
Na siku ya tatu atafanya nini?
Ngoja kwanza, akawachangamkia, akawachapa, akawatupa, kwa sababu walikuwa wanafanya biashara hekaluni.
Kwa nini? Kwa nini?
Akawatoa meza zao na wale wauza njiwa na wabadilisha fedha wote nje. Akasema anaweza kuvunja hekalu na alijenge kwa siku ngapi?
Kwa siku tatu.
Hiyo haina shida. Mwalimu aliuliza mara ya mwisho, mara ya mwisho.
Yes.
Aya, andiko sio aya, samahani. Andiko limetolewa kwa Biblia, na wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga nini?
My question sasa hapa nataka atalijenga kanisa lake
Ngoja, usiulize question. Ngoja. Hebu nikumbushe jina yako.
Petero.
Petro.
Yeah.
Mwenye anajenga.
Si ndio hiyo? Tunaenda pole pole.
Yesu alimwangalia Petro akasema sumun bukumun umyun.
Fahum la yusirun.
Eti sijui hapo, hiyo ni lugha mnayoelewa nyinyi wenyewe, sijui kama hakuna mbinguni hapo.
Hiyo ni lugha ya mbinguni. Lugha ya mbinguni hiyo.
Hiyo ni ya duniani hapo.
Hakuna, hiyo ni ya mbinguni.
Hiyo
Sasa tuelewane. Mwalimu akauliza, je, Yesu alijenga kanisa juu ya mwamba wa Petro ama hakujenga?
yes.
Na
Kupitia kwa njia wale ambao waliomwamini alijenga.
hatujauliza hivyo. Alijenga kwa imani, si ndio?
Yes.
Si ni kweli?
Yes.
Alijenga kwa imani.
Yes.
Kwa hivyo kanisa Petro,
Sio hivyo vile mnavyochukulia ya kwamba amesema atajenga na yeye alijenge.
sisi hapana. Yeye ndio amesema, sio sisi.
Hiyo kuelewa ndio shida hapo.
Kuelewa ndio tulikuwa tunataka utueleweshe. Wewe unaelewa?
Ndio maana nimekuambia yes.
Wewe unaelewa? Anamwambia na wewe ndiwe,
Wewe ndio Petro.
na juu ya mwamba huu nitalijenga.
Na maana ingine juu ya wewe Petro nitalijenga
Atajenga nini?
kanisa.
Sawa. Alijenga ama hakujenga?
Alijenga
Very good. Kanisa gani alijenga?
kupitia kwa Petero, tumeona kazi yake.
Gani inaitwaje?
Na si ni Christians wanaitwa Wakristo.
Oh, Wakristo ndo makanisa.
Yes, that's where it started.
Oh, Wakristo ndo makanisa.
Kwa hivyo tukikuona wewe tunaona kanisa.
Inaeleweka. Wanafanya kama Kristo.
Subiri, tukikuona wewe tumeona nini?
Hiyo ni sawa ukiweka hivyo kulingana na kuelewa kwako.
Si unijibu tu. Tukikuona wewe tumeona nini?
Si ni kanisa?
Na Jumapili mnaendanga wapi?
Bado ni kanisa, ni kuelewa shida.
Oh. Kwa hivyo kuna mahali mnaendanga kanisa na nyinyi kanisa.
Mimi kulingana na maandiko ya Biblia, yes.
Petro, Peter, wewe ni kanisa.
Kitu cha kwanza mimi ni kanisa.
Ngoja, nijibu tu. Hapa tumekuja kuelisha.
Mimi ni kanisa.
Wewe ni kanisa.
Yes.
Na Jumapili unaendanga wapi?
Sasa kwa hiyo mchengo unaniambia
Mimi au wewe nakuuliza?
kwa kanisa.
Kwa kanisa. Na wewe mwenyewe ni nini?
Ni mimi ni kanisa.
Kwa hivyo kanisa inaenda ndani ya, si ndio? Umeelewa?
Ndio kuje tukueleze.
Asante. Hiyo tumeshaelewa. Hiyo tumeshaelewa. Haya, mpe Boni.
Yes.
Hiyo tumeshaelewa.
Sielewa hiyo.
Boni.
Ndio.
Habari ya leo shemeji. Ayo nikikuona na furahingi tu. Katika watu wazuri, maana wewe ukija unakujanga na aya ya Qur'ani. Na sisi Waislamu tunafurahi kwa sababu tukisikia Qur'ani ikisomwa inatuzidishia imani. Ikisomwa aya za Qur'ani imani yetu inaongezeka na tunaelewa vizuri sana. Kuliko huyu anatukujia na Petro, sijui Yohana, sijui Mathayo, sijui hata hatuelewi nini. Haina shada, haina mada, haina fata, hata huwezi jua inaanzia left ama inaanzia right ama inatoka juu ikienda chini. Lakini Qur'ani iko safi kabisa, imeteremka tartila kwa taratibu taratibu, inaanzia kulia ikienda kushoto. Swali gani unaelewa?
Nisomee 6:156.
Yeah, unaona Qur'ani. Zadahum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Inaposoma Qur'ani na wazidishia imani. Na jamaa wangekuwa wanakuja hapa na aya za Qur'ani hivi tungekuwa nasikia raha sana
Sema
kuliko 650.
nasema 56 mwalimu, 156.
Ndio.
Baada audhu billahi min shaitani rajim, nasema mwalimu, msije mkasema hakika mataifa mawili kabla yetu yameteremshiwa kitabu na sisi tulikuwa hatuna habari ya waliokuwa wakiyasoma.
Ndio. Ndio.
Hiyo imeishia hapo. Mahali inasema kuna mataifa wawili walitelemshiwa kitabu kabla ya mtume.
Ndio. Ndio.
Hebu kwanza tujue haya mataifa ni magani?
Hayo mataifa ni magani?
Ndio.
Hata mimi sijui.
Ujue. Sasa kama wewe ndio mwalimu na ujui sasa
Kwani mwalimu uliambiwa ni alamul ghuyub? Alamul ghuyub ni Mwenyezi Mungu. Mwenye kujua kila kitu ni Mwenyezi Mungu. Sisi wengine kila mtu ana akili yake kidogo kidogo. Maybe wewe niambie, unaweza kuwa unajua ni mataifa gani na gani. Sasa mimi sijui. Wewe unajua?
Kama ujui, hata mimi sijui.
Unaona sasa eh? Kwa hivyo kwa sababu wewe hujui na mimi sijui, una swali lingine?
Niko na swali lingine.
Lete.
Aya inasema na sisi tulikuwa hatuna habari ya waliokuwa wakiyasoma. Si ni sawa?
Nakusikiza.
Sasa kama kuna mataifa walipewa kitabu na hizi vitabu hamujui ni nini ilikuwa ndani yake, yaani hamujui ni nini walikuwa wanayasoma, yaani yenye ilikuwa ndani ya hiyo vitabu hamjui, si ni sawa?
Nakusikiza.
Na munasema hii iliyoteremshwa kabla ya hiki kitabu yaliharibiwa. Sasa kama hamukuyasoma, mlijuaje iliharibiwa?
Asante. Qur'ani 5:47, hivyo ndio tulivyotujua. 46 soma. Suratul Maida. Hivyo ndivyo tulivyojua kwa sababu tulikuwa hatujui na mwenye anatueleza ni Mwenyezi Mungu, wacha atueleze.
5:46 inasema
Inasemaje?
na Na tukawafuatishia mitume hiyo Isa ibn Maryam kuyahakikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na tukampa Injili iliyomo ndani yake uongozi na nuru, na isadikisha yaliyokuwa kabla yake katika Taurati, na uongozi na mawaidha kwa wamchao.
Ndio. Ndio. Ehe. Ehe. Twende. Ndio. Twende. Ehe. Ndio. Ndio. Endelea 47.
Watu wa Injili wa hukumu kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu ndani yake, na wasiohukumu kwa kufuata yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu, basi hao ndiyo maasi.
Ehe. Very good. Ehe. Ndio. Endelea.
48 inasema, na tumekuteremshia kitabu,
Sasa sikiza, ndo point. Umeelewa? Na tumekuteremshia kitabu ambaye ni Qur'ani.
na tumekuteremshia kitabu kwa ajili ya kubainisha haki,
Ambaye ni Qur'ani kwa ajili ya kubainisha haki. Qur'ani ni Al-Furqan, ni Al-Furqan, imekuja kupambanua kati ya haki, yani hii ndio haki na hii ndio batili, ndio kazi ya Qur'ani. Twende. Hii Qur'ani inakuja kusadikisha, to confirm.
kinachosadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake,
Inasadikisha vitabu vilivyokuwa kabla yake, Torati, Zaburi, Injili, sufi za Nabii Allah Ibrahimu,
na
na
kuvihukumia kama haya ndiyo yaliyoharibiwa au ndiyo yaliyosalimika.
kuvihukumia kwamba haya ndiyo yaliyoharibiwa au yaliyo mpe.
Ndio.
Yani iko clear kama mchana, si ni kweli?
Tunaona inasandikisha
Ndio, na kuhukumu kama haya ndiyo yaliyoharibiwa na haya ndiyo
yaliyo sahihi.
yaliyo sahihi. Kwa hivyo hiyo ndo kazi ya Qur'ani, kwa sababu sisi hatujui yaliyokuwemo katika nini, katika vitabu vilivyotangulia, si ni kweli?
Hamjui?
Hatujui. Kwa hivyo Qur'ani ndiyo inatueleza, kwa sababu hiyo ndio imekuja kuconfirm, kusadikisha. Naye Qur'ani imekuja kupambanua, hii ndio haki na hii ndio waliongeza, hii ndio yaliyesalimika.
Hapo hapo
Si hatumeelewana ama bado?
hebu nisomee 7:157.
Ingine tena,
7:157.
lakini umeelewa.
Tuko hiyo tu mada.
Haiwezi hiyo inasema ambao wanamuona ameandikwa katika Torati. Haya, mpe asome.
Al-Araf 157 inasema,
Ameshanielewa sasa, anajenga mada ingine.
ambao wanamfuata mtume nabii aliye ummi asiyejua kusoma wala kuandika,
Ambao wanamfuata mtume, nabii aliye ummi, unlettered prophet who cannot read nor write, unlettered.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu.
Umeona, kwa sababu wama yantiku anil hawa, na juu ya hivi atafundisha hayo mafundisho ya ajabu, kwa sababu ni wahyi, na huu ndio muujiza mkubwa aliopewa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Imagine mtu hajui kusoma, wazungu wanasema illiterate person, mtu hajui kusoma wala kuandika, alafu juu ya hivi amekuja na mafundisho ya ajabu, mtu hajui kusoma wala kuandika, alafu amelete mafundisho ambaye mpaka katika karne ya 22 sasa hivi watu bado wanastadi na kuyafanyia research, wakasema hayawezi kuwa maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu, isipokuwa ni nguvu fulani, a supernatural power ndiyo ilimfundisha.
Sallallahu alaihi
Wakati wa karne ya 7 alijuaje marja al-bahraini yaltaqiyan? Alijuaje bahari mbili zinakutana na hajawahi kwenda baharini? Alijuaje? Wala Red Sea haina bahari mbili, ni bahari moja. Alijuaje? Twende mwalimu.
Inaendelea ikisema mwalimu,
Ehe.
na juu ya hivi atafundisha mafundisho hayo ya ajabu ya Uislamu
Na juu ya hivi atafundisha hayo mafundisho ya ajabu ya Uislamu ambayo wanamuona hawa
ambayo wanamuona ameandikwa kwao katika Taurati
wanamuona ambaye ameandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambaye
na Injili, ambaye anawaamrisha mema na anawakataza yaliyo mabaya.
anaamurisha watu mema, akaambia watu wawachane na pombe, wawachane na zinaa, wawachane na mambo ya riba. Anawaamurisha yaliyokuwa mema, watu wafanye biashara. Allah amehalalisha baya, akaharamisha riba, akahalalisha kutoa sadaka, akahalalisha kuswali, mambo mazuri. Akasema wakulu washrabu, kuleni na mkunywe nini, hania, vitu vizuri, wala tusrifu, wala msiwe ni watu wa kupindukia kuharibu chakula, kuleni vitu vizuri. Anawaambia mambo mazuri. Akasema fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni mnaowapenda katika wanawake, mathna wa thulatha wa arbaa, wawili au watatu au wanne basi.
Wa in khiftum alla ta'dilu, mkiofia hamwezi kufanya uadilifu, fawaida. Qur'ani ndiyo kitabu na katiba peke yake kimewaruhusu watu kuwa mwanamke mmoja, hakuna kitabu kingine, na ukipata unichape viboko 10. Wazungu wakakuja kutuambia kuoa mwanamke wa pili ni dhambi, lakini kumuoa mwanaume mwenzako ni sawa. Inna lillahi. Kwa hiyo unaenda kwa sewage, unaenda kwa exhaust pipe, wakati Mungu anasema oweni mnaowapenda wanawake. Zuyina linasi hubu shahawati minan nisa, na hakika watu wanapenda kumalizia shahawa katika wanawake, ndio mapambo, attraction. Mwenyezi Mungu aliambia wazungu, wakaambia hawa kuoa mke wa pili ni dhambi, lakini kuoa mwanamume mwenzake ni sawa. Sasa ukinioa mimi kama sura mbaya, si hata utakimbia. Shekhi, watu hawa, inna lillahi. Kuoa bibi ya pili ni makosa, lakini kuoa mwanaume mwenzako ni sawa. Na watu wakachukua walivyo hii. Mtume amekuja kuyakataza hayo. Sasa mwanaume mwenzako ana misuli anabeba, utasikia raha gani? Inna lillahi.
Na ilaihi rajiun.
Jamani, hawa watu wana akili kweli eh?
Wallahi haina akili.
Sasa Mtume amekuja kuharamisha haya.
Haina
Wanawake ndio tunapata starehe kwao. Hata mwenyewe akitembea unapenda, wanatembea ni kama ngamia imevunjika mguu, unapata raha. Mwenyezi Mungu amewaumba katika shape nne. Wanaume hatuna shape, sura zetu mbaya, mili yetu mbaya. Wanawake wameumbwa katika shape nne, wameumbwa katika figure 8, wameumbwa take away straight. Ukibeba mwenyewe unatembea nayo kwa nyumba, hata ukipiga chapati, ukipiga leso, unabeba mwenyewe. Sasa raha kwako. Wameumbwa wanawake ambao wanaitwa pearl shape, juu nyembamba, huku chini mtungi ya gasi, kwa kupenda kwako tu. Na Mwenyezi Mungu akaumba shape ya mwisho ambayo inaitwa hourglass shape. Sasa wewe mwanaume unapenda ile ya kuminyuka minyuka kama trela, au unapenda take away, unabeba mwenyewe ukitembea nayo? Angalia, fankihu ma taba lakum minan nisaa mathna wa thulatha wa arbaa wa in khiftum alla ta'dilu. Na wanawake wana shape nne peke yake, hakuna shape ya tano. Kipenda figure 8 ni kwako. Sasa wewe niambie, unakwenda kwa mwanaume mwenzako ana shape gani? Kwanza mwenyewe ana midevu, alafu hajajiosha na maji, sio nyumba itanuka choo. Astaghfirullahi alazim, la ilaha.
ila Allah.
Allah ametuchagulia. Maliza mwalimu, maliza. Amekuja kuharamishia yaliyokuwa maovu na kuhalalishia yaliyokuwa mazuri, si chakula, si katika maumbile, kuwaoa wanawake.
Na kuwahalalishia vizuri
Na Mtume amekuja kuhalalishia mazuri
na kuwaharamishia vibaya
na kuharamishia vibaya
na kuwaondolea mizigo yao na minyororo
na kuwaondolea mizigo yao na minyororo iliyokuwa juu yao, yaani sheria ngumu za kikafiri.
iliyokuwa juu yao, yani sharia ngumu.
Mpe
Ndio. Aya inasema ambao kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kuandika, wanayemkuta kaandikwa kwao katika Taurati na Injili, ambao kwamba wanamfuata mtume asiyejua kusoma wala kuandika ni Waislamu. Kwani ni akina nani?
angalia andiko linasemaje,
Ambao
ambayo imesema Waislamu
kwamba wanamfuata huyo mtume nabii asiyesoma wala kufanya nini?
ndio kuandika, ambaye wanamuona ameandikwa kwao katika nini
Kuandika, wanayemkuta kaandikwa kwao.
kwao, na ni kweli ni Waislamu waliopewa Taurati, ni kweli kabisa kama
Sinasema hivyo, si ni Waislamu? Waislamu wanayekuta Muhammad, Waislamu wanaomkuta kaandikwa kwao katika Taurati na Injili.
ni kweli, kwa sababu waliyepewa Taurati watu gani?
Sasa wacha niweke
Maliza tu, waliyepewa Taurati kina nani?
waliopewa nini?
Hapo si ni wewe unasoma ama ni mimi?
Waliopewa Taurati
Kina nani?
kulingana na hii aya ni Waislamu,
Na Injili
ni Waislamu kulingana na hii aya.
na wewe, kulingana na wewe, ngoja, kulingana na wewe
Sasa ndio nauliza, wacha niweke, ndio nauliza hivi, tumeona ile aya ingine mataifa mawili Yaliyoteremshwa kwao hamukuyasoma, yaani hamuyajui. Tena hapa tunaona Waislamu,
Sawa, tumekuelewa. Mpe Alex. Tumeshakuelewa, mpe Alex.
kwani hebu ngoja kidogo, kwani unakimbia hii?
Waislamu mmemwelewa, mjamwelewa?
Hamuwezi kuwa, hebu sikiza, hamuwezi kuwa hamukuyasoma tena ikuje hapa ikuwe tena mmekuwa tena na Injili na Taurati.
Ngoja kidogo, tumeshakuelewa. Angalia, Boni, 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 Boni. Tumekuelewa, sisi ni wasomi, tumekuelewa. Mafuhumu yetu iko juu. Yaani ukishika hiyo maiki kabla hujaongea tushajua unataka kusema nini.
Ndio nauliza itakuwaje pale hamukuyasoma?
Mpe sasa, ni Waislamu, mpe basi, mpe.
Ni Waislamu na hamukusoma.
Haya, mpe huyo 10:84 Qur'ani, alafu mpe huyo.
Sema mwalimu,
Sasa wewe unabisha tu, ni Waislamu. Waislamu wa Nabii Musa, Waislamu wa Nabii Isa, na sasa hivi Waislamu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sikia, sisi hatutembei kama wewe, tunatembea kwa akili. Hapa hakuna kuendesha pikipiki, hapa ni maandiko. Pikipiki utatushinda, lakini hapa maandiko. Twende 10:84.
Qurani 10. Na Musa akasema, enyi kaumu yangu.
Na Musa akasema, enyi kamke, aliyepewa Taurati nani?
Aliyepewa nini?
Torati.
Taurati. Hebu nitolee Taurati ilipewa nani?
Ngoja. Aliyepewa Taurati nani?
Huyu bana.
Taurati ilipewa nani? Waislamu nyinyi ndio nauliza, si ujibu.
Ngoja wewe. Mpe amalize basi.
Kwani tunafanya kujijazia na hatusomi?
Mpe basi.
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu,
Na Musa akasema, enyi kaumu yangu, ikiwa nyinyi mmemwamini Mwenyezi Mungu, mtegemeeni yeye, nyinyi ni Waislamu kweli.
basi mtegemeni yeye kama nyinyi ni Waislamu kweli.
Kwa hivyo Musa akapewa Taurati na watu wake Waislamu. Daudi kapewa.
Tena
Usimpe mic, shamaliza, mpe Alex.
Mwalimu, kuna mgeni hapa kijana.
Huyu si mgeni. Mpe tu lakini nimsalimie. Daudi, si ni Daudi ama ni mgeni? Amekuja kiyoyoyo.
Naam.
Ni Daudi eh?
Naam.
Daudi, unajua maswali yako ni ngumu, si jenzi. Wewe unakujanga na maswali kubwa kubwa, sasa nani atakujibu?
Mimi nataka tu kuuliza swali hapo kwa Musa. Si umesema ndo akapatiwa Torati, sivyo?
Sio mimi nimesema.
Kwa mujibu wa Qur'an, sivyo?
Very good. Na kwa mujibu wa Biblia sasa kesi iko wapi?
Ni yeye bado tu. Haya, sasa swali iko hapo, najenga swali langu. Sikia makini, sawa? Iko hivi, kama Musa akapewa Torati kwenye Qurani na kwenye Biblia akapewa bado Torati, sivyo? Alafu kwenye Biblia, sikiza sasa swali, sikiza kidogo tu, kidogo kidogo, sawa? Kwenye Biblia Musa akapewa Torati, ndiyo, na akapatiwa na amri 10. Kwa hiyo naomba amri 10 kwenye Qurani.
Hakuna amri 10 kwenye Qur'an.
Sasa itakuwaje? Ngoja kidogo shekhi wangu.
Sawa, angalia Sauli, angalia ni akili kidogo tu. Kwani Musa alipewa Qur'ani au Torati?
Haya, Musa alipata, ngoja.
Ngoja jibu swali Musa alipewa Qur'ani, Taurati?
Mbona Torati?
Alipewa Torati, ndio ilikuwa na nini?
Haya, sikiza vizuri.
Ngoja, ilikuwa na nini?
Kwa mujibu wa hiyo aya, sipingi shekhi kidogo.
Angalia Daudi. Sisi tunajua kucheza. Yaani wewe hapa tulipo tunajua kucheza. Tunajua kucheza. Kuwa mpole. Aliyepewa Taurati nani?
Musa
Ambaye ilikuwa na amri ngapi?
10,
Na aliyepewa Qur'ani nani?
Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo Torati ndio ilikuwa na amri 10, sio Qur'ani.
sallallahu alaihi wasallam.
Sasa ndio naomba hivi. Haya, kwa maana kuna andiko mnasoma hapa hivi, bila shaka sikumbuki. Qurani ni kitabu ambacho kimekuja kusadikisha na hakina shaka ndani yake, sivyo?
Ndio. Ndio kabisa.
Kwa hiyo hitaji maelezo ya kando. Kulingana na hiyo tafakari.
Ndio.
Kwa hiyo kama imekuja kusadikisha, ina maana imekuja ngoja kidogo. Kwa hiyo ina maana imekuja correct.
Sio correct.
Maana ngoja, maana kusadikisha ni nini?
Listen to me. It is not a correction.
Kuweka sahihi.
It's to affirm, to confirm that Taurati ni kitabu aliyopewa Musa, kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Imekuja kusadikisha, to confirm.
Okay.
Sio correction. There is difference between correction, kusahihisha na kuconfirm. Kwa Musa amepewa Taurati, maneno yaliyotoka kwa Mwenyezi Mungu, ambaye amri ya kwanza ilisema Mungu ni ngapi?
Haya, bila haya.
Ngoja, Mungu ni ngapi?
Tujakataa hiyo, si swali yangu.
Subiri, Daudi, sio wewe, hiyo ni yangu. Taurati katika amri 10 anapewa Musa, ya kwanza ni Mungu ni ngapi?
Aha.
Usiwe na miungu mingine ila
Aha.
Betri imeisha.
Iko Sawa.
Nimekuuliza swali. Torati aliyopewa Musa, ngoja ni mimi swali ni langu na kuachia uwanja.
Sasa hebu ngoja Sheikh. Sasa mimi nakuuliza swali na uniuliza swali lingine.
Torati nataka ili tuwe nishakujibu Qur'ani haina amri 10 kwa sababu Qur'ani ni kitabu tofauti na Torati.
Si ujibu swali langu ndio sasa ndio niulize swali. Sasa ngoja hapo hapo, itakuwaje Qurani haina amri 10?
Umeona umenikwepa?
Kidogo tu. Itakuwaje Qurani haina amri 10 ihali mnasema ama kitabu yani kitabu haina shaka inasema hivi Musa alikuwa Muislamu ama alikuwa Torati, itakuwaje?
Sina kwa hivyo.
Kwani so another question.
Kwa sababu ngoja kidogo, sawa.
Ngoja, kuna swali lingine ile ya Jibrili, naomba tu.
Unajua angalia. Subiri ya Jibril kabla hujaenda. Unajua wewe ukija na namba 8 mimi nachezanga namba 6. Na namba 6 ni pande yote. Nani alipewa Injili?
Yes.
Ina amri 10?
Kwani Injili iko na amri 10?
Nakuuliza swali. Iko na amri 10?
Hebu swali langu lakini uelewe.
Aliyepewa Injili nani?
Si kupewa. Hebu ngoja kidogo.
Sawa, usibadilishe wewe, nielewe tu lugha yangu.
Samani kidogo.
Usinirekebishe Kiswahili.
Okay.
Aliyepewa Injili nani?
Sawa. Tofauti iko hapa hivi.
Sawa nini?
Ngoja, mimi sitaki tofauti, usinipoteze.
Kidogo. Dakika moja naomba. Sekunde basi naomba shehe wangu.
Daudi ukiwa katika Lahul Mahfudh, nilikuwa kwa hii kiwanja na ubiri. Wewe ukiwa katika Lahul Mahfudh.
Sawa, hamna shida.
Aliyepewa Injili nani?
Ndio anasema si kupewa.
Sitaki kusema, nijibu vile utakapo.
Ni mtume alikuja, Yesu alikuja na Injili, si kupewa.
Sawa.
Kuna tofauti ya kupewa na kukuja nayo.
Sawa. Kwani alikuja nayo?
Ye mwenyewe ndio Injili.
Kwani sawa.
Ye mwenyewe ndio Injili, alikuja na Injili.
Asante, asante.
Sawa.
Nimekuelewa, mimi nakuheshimu. Kwa hivyo alikuja na nini?
Alikuja na Injili.
Kutoka wapi?
Sasa kama yeye mwenyewe ndio Injili, ngoja.
Sawa, ngoja kidogo. Wewe umesema alikuja. Alikuja naye kutoka wapi?
Ye mwenyewe ndiye aliyekuja na Injili.
Siulizi kama yeye mwenyewe.
Hebu ngoja kidogo. Kama jinsi Musa alivyokuja, ngoja.
Tutajua hiyo ukienda huko, bimaana Musa alikuja na Torati, bimaana Musa ni Torati. Mimi swali langu ndogo tu, mbona mnanihepa? Aliyekuja na Injili nani?
Yesu.
Ina amri 10.
Hapana.
Aliyekuja na Zaburi nani?
Daudi.
Ina amri 10.
Hapana. Kila mtu, ngoja kidogo.
Kwa hivyo subiri sasa nielewe.
Ay, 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 ay.
Kila mtu, samani, kila mtu alikuwa amekuja nini yake. Kwa hiyo ni kama mfano ya, unaona kuna umma wa Muhammad, kuna umma wa Isa, sivyo?
To.
Ndio, asante.
Kwa hiyo kila mtu ana umma wake.
Asante.
Sawa.
Na katika asante.
Kwa hiyo kila mtu ana umma wake na kila mtu ana uja wake
Hatukatai hilo, sisi hatukatai. Kila mtu ana umma wake. Ndio Mungu akasema kuntum khaira umma. Sisi ni umma bora kuliko umma zote zilizopita, umma wa Nuhu, umma wa Idrisa, umma wa Musa, wa Ibrahim. Hiyo hatukatai. Yesu akasema msidhani kuwa nimekuja kuitangua Taurati au mpe akusomee Mathayo.
au Injili.
Mpe akusomee au manabii. Sasa kama hakukuja kutangua na haina amri 10, unatuuliza swali gani? Jana leo hukukunywa maziwa. Mathayo 5:17. Changamka mwalimu, amalize swali yake nikuje kwa Alex.
Mathayo 5 inasema mwalimu,
17, alafu nimsalimie kijana wangu Gen Z Evans.
msidhani ya kuwa,
Evans naona baada ya mwezi 3 mtamuona ana kanisa. Mtamuona kwa mtandao. Kwa sababu hapa ni university, wanakujanga, wanasoma, wana graduate, wanaenda wanafungua kanisa. Na ukitaka kujua kuna mtu alikuwa anaitwa Charles Namwega pale Day to Day, sasa hivi ana kanisa kubwa Nakuru. Kuna mtu alikuwa anaitwa Eric Simiyu, sasa hivi ana kanisa anatembea dunia mzima. Kuna mwingine alikuwa anaitwa Gerard Oginga, sasa hivi yani wanakujanga tu, wakisha graduate wanaenda wanafungua kanisa. La ilaha, yani wanaenda kujitafutia kuni za kuwachoma siku ya Kiyama.
Illallah.
Twende mwalimu.
inasema mwalimu, msidhani ya kuwa
Inasemaje 5:10? Msidhani ya kuwa huyo ni Bwana Yesu.
nalikuja kuitangua torati au manabii.
Daudi, wewe pata coaching tu. Huyu jamaa ni rafiki yangu MSDA. Wewe pata coaching tu, lakini hatari mkija kufanyia mazoezi katika uwanja wa jihadi mtanyoroshwa. Unaendanga nyumbani umejipanga, ukija hapa kama sisi tunatokanga nyumbani tumejipanga, tuko full set, hatukuji kufanya mazoezi hapa. Ukifanyia mazoezi hapa utachapwa. Huu ni uwanja wa jihadi, na nikisema jihadi msinikujie na Subaru. Hii jihadi ya ilmu. Ndio Mwenyezi Mungu amwambia Mtume, ya ayuha nabiyu wala tutii lkafirina wajahidum bi jihadan kabira. Ametumika neno jihadi, shindana na wao kwa hii Qur'ani, mashindano. Hiyo jihadi maana yake mashindano, lakini si eti tunasema tunaogopa Subaru.
Kwa sababu hatutakaa milele wala hatutakaa miaka 1000. Tushakula mileage, sasa tuko kwa bonus. Twende mwalimu. Maana kuna watu wanakujanga kutafuta umesema makosa gani. Utereze, yani kuna mtu anatoka nyumbani au ameandikwa na serikali au ni jasusi, anataka tu kusikia utatereza wapi apate sababu ya kukuongezea kwenye faili. Shaka, nakwambia usione nazungumza kama mjinga shaka. Tuna historia kubwa na maneno. Watu naweza zungumza hapa maneno milioni 1 mazuri ya aya ya Qur'ani, hadithi amesema Mtume. Hiyo yote ya kusikia. Ukipata neno moja tu ulimi umetereza. Waswahili wanasema ulimi hauna mfupa. Basi anaenda kujengea hoja. Kwa sababu watu wamekosa, watu wamekuwa vipofu, wana mewani ambao hawaoni zuri, wanatafuta ovu tu. Ovu tu, mtu afanye ovu tu ndio wapate sababu, kwa sababu fi qulubihim maradha, watu wana maradhi shekhe. Kuna vitu minafiki hapa. Rais kina Abdullah bin Salul wako hapa, shangae wewe, wallahi wako shekhe, na hapa na Mungu ni shahidi, hapa kuna Abdullah bin Salul, hawawezi kuona kazi unafanya mzuri. Kuna vijana tumesilimisha hapa, wameenda kusoma madarasa Nakuru. Kama jana walichangiwa pesa, mwalimu amepatia vitabu subject wanasoma, wameongezewa subject 6, wakawa hawana vitabu, ikabidi waseme wanaomba reinforcement ya vitabu, na wengine kidogo pia walikuwa na maradhi. Mtu hawezi kuona hiyo. Ukisema jamani tuna mchango wa ndugu zetu, hawa, yaani mtu haoni kitu kizuri, na yeye mwenyewe hatoi, na yeye anatafuta tu ila, anatafuta tu makosa. Sasa wewe ni binadamu mgani? Na hakuna mwanadamu ambaye ana laini nyepesi ati straight, yeye kazi yake ni kutenda machafu. Kwani wewe ni kiraman katibini? Wewe ni malaika au wewe ni maasumu mitume? Sisi sio maasumu shekhe. Sisi madhambi yetu tukifunuliwa hapa na Mwenyezi Mungu tutakimbiana shekhe. Kuna watu hapa mataruku swala. Kuna mtu adui wa Allah kama taruku swala, hatari kuliko Firauni na jeshi lake. Kama wewe una taruku swala umsujudii Mungu, wewe mfadhali Firauni kuliko wewe. Na Mtume akatumia maneno mazito, man tarakta swala faqad kafara, mtu anayeacha sala amekufuru. Na akasema tofauti yetu na wasiyekuwa Waislamu ni nini? Aswala. Sasa wewe kama uswali, swali kuswala chakula na yeye chakula ni haramu. Ukiwa leo unaweza kuoneshwa na Mwenyezi Mungu ukiwa unakula chakula na taruku swala, lau Mungu angekutoa pasia ungeona midudu zinaanguka katika ile chakula. Taruku swala ni uffil lakum. Taruku swala. Sikiza maneno ya Bwana Mtume Muhammad, anasema siku ya Kiyama amali ya kwanza kuhesabiwa ni gani?
Sallallahu alaihi wasallam.
Swala. Swala ikikamilika mambo mengine yote yamefanyaje? Swala ikikosa kukamilika, hata kama ulienda haji ukachangia kujenga haram, hauna amali ambayo leo tunaichezea. Kwa nini swala iwe ni kitu kigumu? Kwa nini swala iwe ni kitu kizito? Bwana Mtume Muhammad sheria zote na Qurani ameteremshiwa wapi? Ameteremshiwa wapi? Duniani. Lakini swala ameifuata mpaka Sidratul Muntaha. La ilaha, inakuonesha uzito wa swala. Sasa wewe kazi yako huna jema la kuangalia watu na kuambia. Wewe kazi yako macho yako yamejaa ila watu wakifanya mazuri unafungia macho. Mtu akifanya kosa moja unapata kwenda kukaa katika vikao vya kuwazungumza na kwa mitandao. Huna jambo jema. Watu mpaka Sheikh, la ilaha illa. Wewe umeshaenda kwa mkutano ya Wakristo ukaona wanavyochanga mamilioni ya pesa. Sisi tukichanga hapa 2000 3000 ambazo zina kazi, shekhe, tunawekwa mpaka kwa mitandao. Wale wanakusanya.